Rais hajaenda Uchina kukopa, ameenda kutafuta wawekezaji. Hata hiyo barabara mnasikia ya Rironi Mau Summit, sio Rironi ikomee Mau Summit, itajengwa as an investment, itoke Rironi Mau Summit mpaka kwa boda ya Malaba, ili Kenya yote ifunguke.
Nishukuru Mheshimiwa Rais kwa ile safari amekuwa nayo China. Kuna mambo mazuri ambayo ametuletea. Tunajua kwamba moja ya projects ambazo atatekeleza ni ile dualing barabara ya kutoka Nakuru Naivasha kuja paka Nakuru paka Mau Summit. Nataka kumuomba ipite paka Malaba, iende paka ifungue hii maeneo yote, hiyo iwe dual carriage paka Malaba vile ile ya kwenda Nyeri na sehemu zingine imekuwa.
Mheshimiwa Rais amesign deals na investors wanakuja hapa kuinvest pesa mingi mingi, wengine 19 billion, wengine 3 billion, wengine 20 billion, wanakuja kuinvest. Tena jana niliona kwa TV wakisema, oh, Mheshimiwa Rais ameenda China, mbona anataka wa China wakuje kuinvest? Si atafute wa Kenya wa invest. Munataka nini? Hii side unasema investors wameenda. Investors wakiletwa unasema mbona ni wa China, mbona ni wazungu? Unataka nini?
Mambo ya SGR ilienda ikakwama kule Naivasha, lakini kwa sasa tumepata wawekezaji ambayo itawezesha SGR sasa itoke Naivasha iende Kisumu na iende Malaba, ili sisi pia watu wa eneo ya magharibi tuweze kufaidika.
Ameenda China, ameomba pesa ya barabara, na vijana wetu ndio walikuwa na watu wetu. Ukienda Nairobi, ukirudi unalala Kinungi ndio ufike hapa Malaba, ama sivyo watu wetu? Saa hii SGR wanasema itafika huku kwetu, barabara dual carriage inafika huku kwetu. Hayo yatafanyika tukipea rais amalize miaka yake 10 ndio akuja ajenge hii Western yetu.